Siku ya juzi kuna video ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikimwonyesha aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga pamoja na Simba, hapa namzungumzia Haji Manara, akiwa na mke, sio mke kumradhi, ni dia ex wa Dulla Makabila. Aliwahi kuwa mke wa mwimbaji huyo wa muziki wa Singeli kutokea hapa nchini Tanzania, namwongelea Dulla Makabila, na kuzua maswali mengi sana. Zilizua gumzo mitandaoni na baadhi ya watu wanadai kwamba Haji Manara pamoja na yule aliyewahi kuwa mke wa Dulla Makabila anafahamika kwa jina la Zailisa. Ni mwigizaji kutokea hapa hapa +255 nchini Tanzania, anaigiza right now kwenye tamthilia ya Jua Kali. So inadaiwa hivyo kwamba Haji Manara pamoja na yule Zailisa ni mtu na mtu wake. That's why yale yaliyokuwa yanafanyika pale Mlimani City yalifanyika vile, ndio maana mliona vile. Sasa aliwahi kuwa mke wa Haji Manara ameibuka kutoka kusikojulikana baada ya taarifa hizo kusambaa pamoja na videos hizo zikimwonyesha Haji Manara pamoja na Zailisa kusambaa mitandaoni. Anaitwa Rushayna. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameandika, unaweza ukahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu, mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, shame on you, mtu mzima kisheti kama una wazazi vile, hija unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya kweli. Sasa sijajua kwa nini Rushayna amefikia hatua ya kuandika hivyo. Inaonekana pengine Haji Manara amepiga pale ambapo kuna mshono. So huenda alikuwa anampenda Haji Manara, that's why baada ya Haji Manara kufanya hivyo ameibuka kutoka kusikojulikana na kuamua kuandika ujumbe huo. Sijaona andiko la Dulla Makabila up to now. Ngoja nisubirie, pengine anaweza kafanya ngoma ya singeli kuhusiana na hili tukio. Subirie tuone mambo yatakuwaje. By the way, wote ni wanawake wazuri. I don't know, tusubirie, pengine huenda Haji Manara anaweza kutangaza ndoa, maana yeye ni mtu wa kuoa. Yeye pamoja na Dulla Makabila ni watu wa kuoa, hawanaga muda wa kupoteza. So huenda muda wote kuanzia sasa inaweza katangazwa ndoa kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.